Imeendelea haikuendelea? Narudia tena, imeendelea kuendelea? Imeendelea, na hofu zilizokuwepo hazipo. Kwanza kuingia madarakani, Rais Samia kwa kutambua kwamba jamii na makundi mengi kufanya kazi kuyatembelea, aliwatembelea watu wa uongozi wa dini, alitembelea makundi yote ya madhehebu mbalimbali nchini, lakini vile vile alizungumza na makundi madogo madogo na alikutana na wahariri ambao walikuwa wanasema haki ya uandishi wa habari imeminywa. Rais Samia akawaambia wahariri, ruksa kukosoa serikali, muikosoe kwa haki, kwa sababu ukosoaji huo unatusaidia kujua wapi hapo hatuendi vizuri. Tangu hapo magazeti ambayo yalikuwa yamefungwa, redio zile mtandaoni zote zimeshamiri, pamoja na kwamba zina mambo mengine sishangai wanayatoa wapi, lakini ziko salama. Hiyo ndio alivyoanza Daktari Samia katika kuongoza nchi yetu. Palikuwa na vyama vya siasa vilikuwa vinanung'unika kwamba havifanyi kazi, akaviita Dodoma, akakutana navyo, vikaunda kamati ya kumshauri na akapata ushauri na akakubali mambo yale aliyoshauriwa na kamati maalum iliyotokana kama hivyo. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan hakuingia kwa urahisi sana. Aliachiwa kazi na miradi makubwa na watu wakawa na mashaka kama yatatekelezwa. Mradi mmoja, mradi wa umeme wa Mwalimu Julius Nyerere kule Rufiji. Tena ule mradi ulikuja kuokoa Tanzania baada ya kukamilika na hata kabla ya kukamilika. Sasa Dar es Salaam sisi ndio watumiaji wakubwa wa umeme kuliko mahali popote katika Tanzania. Na wakati wa mgao wa umeme uliotokana na kukua kwa uchumi na kupungua kwa uzalishaji wa umeme, Dar es Salaam tulikuwa waathirika wakubwa. Viwanda vilikuwa vinawasha jenereta na sisi tunaomulika nyumbani tulikuwa tunapata matatizo. Hata vinyozi na saruni zilikuwa zinapata matatizo. Alirithi umeme megawati 1600. Leo tunazungumza Tanzania megawati 4000 za umeme. Na ile giza na gao historia, au sio? Sasa nawauliza, kazi inaendelea au haiendelei? Nauliza tena, endelea haiendelei? Hatukufaidi Dar es Salaam pekee yetu, vijiji vyote vya Tanzania vimepata umeme na 52% ya vijiji vimepata umeme. Ilani mpya inatutuma kwamba tuendelee umeme na tuendelee kuzalisha kwa sababu uchumi wetu unaendelea kupanuka. Lakini kazi hiyo ndio kazi ambayo amekabidhiwa Rais Samia na mgombea mwenza kwa tiketi ya CCM. Lakini aliachiwa kujenga reli, na reli ile ilikuwa imeshafika Morogoro, lakini ilikuwa haijakamilika. Leo watu wa Dar es Salaam wakitaka kwenda makao makuu Wanafika asubuhi Dodoma, wanafika saa 4, saa 3 na wanarudi Dar es Salaam. Tena reli ya kisasa inaendeshwa kwa nguvu ya umeme, haina tofauti na reli za katika nchi za Ulaya ambazo zimeendelea. Wengine walisema reli ndio imefikia mwisho. Reli inaendelea, imefika Makutupora kilomita 722, vipande vya kutoka Makutupora kwenda Tabora, Tabora Isaka, Mwanza na Kigoma vinaendelea kujengwa. Ndio maana tunasema Samia mitano, Samia, Samia tena. Kazi amalizie reli ifike Kigoma, Mwanza. Na Mwanza wanaisubiri kwa hamu, maana inaendelea kujengwa kutoka Mwanza kuja Isaka, na Tabora kile Kigoma wanaisubiri. Na sasa tunaunganisha kutoka Uvinza kwenda Msongati, ambayo hatima yake itaunganishwa na DRC. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo alikabidhiwa, lakini mambo ni mengi katika elimu. Dar es Salaam peke yake amewajengea za msingi 222 kwa miaka 4 kwa sababu ya wingi wa watoto. Sekondari, vituo vya afya, amejenga hospitali 11 katika jiji la Dar es Salaam. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan tunayemleta kwenu. Atasaidiwa katika kazi hii na Dr. Nchimbi ambaye kwa historia yake alianza kuwa chipukizi wa CCM, amekuwa mwenyekiti wa vijana, amekuwa waziri na balozi na katibu mkuu wa chama hiki. Kwa hiyo nataka niseme tunakabidhi kazi hii ya kunadi ilani ya chama chetu katika mikono ya watu wenye uzoefu na salama kabisa. Baada ya maelezo hayo, sasa naomba mniruhusu niwakaribishe Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza ili waweze kuzungumza nanyi na nyinyi muweze kusikiliza kauli zao tunapoanza safari ya siku 60 kuanzia leo mpaka tarehe 28 mwezi wa 10 ili tukamate dola. Wangapi wana imani kwamba tutakamata dola? Wanyoshe mkono. Haya, Samia, Samia. Mheshimiwa mgombea urais, karibu.
Tuna imani na